Ni kutenda matendo ya wokovu. Sasa wewe umeokoka, na kwa kuwa umeokoka, Mungu anakutazamia kwenye matendo, na ndio maana nasema imani yote isiyo na matendo ni sawa na mwili usio na roho, unakuwa umekufa. Sasa ili imani yako iwe na nguvu, ili ushindi wako uwe wa uhakika, kila unachojifunza, iwe kwenye idara ya wamama, iwe sie, iwe popote, lile jambo wewe lilete kwenye matendo. Iwe semina yoyote inayoletwa, kila alichofundisha mtumishi wa Mungu anafundisha kwa maana Mungu amemwagiza afundishe kile kitu. Sasa wewe kile kitu tembea kwa matendo. Kadri unavyofanya kwa matendo ndivyo ilivyo na nguvu yako ya kufanikiwa, ndivyo itakavyokuwa na nguvu yako ya kushinda. Huwezi kushinda bila matendo. Ili ushinde lazima uwe na nguvu kwenye matendo. Ili ubarikiwe lazima uwe kwenye manguvu ya matendo yanayohusiana na baraka. Ili uwe na nguvu ya Mungu inayofanya kazi katika maisha yako, lazima uwe na nguvu katika mambo yanayoimarisha nguvu ya kiroho. Ili uweze kufanikiwa katika huduma ulionayo, lazima uwe na matendo katika maneno na mafundisho yanayohusiana na huduma na utumishi. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Maana sisi tunachokielewa, hakuna mtu atakayekuwa mwimbaji mzuri kama hana maombi, kama atakuwa na uimbaji bila maombi. Na ndio maana tunasisitiza hata kwaya lazima ziwe na ratiba zao za maombi, ili wawe waimbaji wenye nguvu, kwa sababu kibali hakipatikani hivi hivi, ni mpaka kuwe na kitu tunachokifanya, na sio kibali tu, kitu kizuri kilichoko mkononi mwa Mungu lazima kiwe kwa maombi na kutenda, ndipo kinapoweza kutoka kwenye mikono ya Mungu kikaja kwenye mikono ya yule mwombaji au mtendaji. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Nguvu yoyote ya kiroho inayopenya kati ya vitu vinavyozuia, lazima nguvu yake iwe kwenye kumtaka Mungu apitishe pale. Kadri unavyoomba, maanake umeshajua aliye kwa matendo, kutoka utatoka tu, hata kama watu watakataa, lakini saa ya kutoka wao wenyewe watashuhudia ameshatoka. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwanza katika matendo.